Other private members.
Kwingineko, mtazamaji, mwanariadha wa New Zealand aliyepatikana na silaha haramu aina ya AK-47 na risasi kadhaa mapema wiki jana katika eneo la Iten ameachiliwa kwa dhamana. Mwanariadha huyo anayefahamika kama Zena Robertson aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 na mdhamini wa kiwango kama hicho katika mahakama ya Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Akiwa mbele ya hakimu mkuu Emily Kigen, Robertson alikana mashtaka dhidi yake kabla ya kuachiliwa kwa dhamana. Mwanariadha huyo alikabiliwa na kosa la kumiliki silaha bila leseni kutoka kwa bodi ya kutoa leseni kwa silaha nchini.
The investigations have been done and completed.
I shall direct that the Defense Counsel be supplied with all the statements together with all the documents that the state intends to rely on in this case. I shall also release the accused on a bond of 2 million with one surety of a similar amount. I shall also direct that he deposits his passport together with all the travel documents in court. Further to this, I shall direct that the accused will not be allowed to travel out of the country unless with permission from the court. The case shall be heard on 23rd of October. It will be mentioned on 12th of October before this court.
Kwingineko, mtazamaji, huku shughuli ya kuvuna mahindi na ngano katika eneo la kaskazini